Sifa. Shalom shalom, msikilizaji, mtazamaji wa channel ya Sky Online TV. Ni siku nyingine ambayo imebeba baraka, imebeba ushindi wa Roho Mtakatifu. Pia nipende kukushukuru wewe mtazamaji wetu wa Sky Online TV ambao umefanyika baraka. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia bila kuwasahau BLC ambao pia ni wadhamini wa kipindi hichi. Kwa majina yangu naitwa Apostle Innocent, ni kiongozi wa kanisa la Gate of Heaven Ministry ambao liko Mburahati. Pia tunawakaribisha katika ibada zetu ambazo zinafanyika Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Mungu akubariki sana, na pia bila kumsahau Frank Jitu la Mbinguni ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanyika baraka na tumemwona Mungu kupitia yeye. Hakika Mungu ni mwema na tumemwona Jehova kupitia mtumishi wake. Mungu aendelee kuwabariki wote mnaofuatilia chaneli hii katika nchi yetu ya Tanzania na baadhi ya nchi zingine. Mungu awape na neema ya Mungu iwe juu yao. Pia tusiposahau, leo tunaendelea na somo letu la kuzaliwa kwa Yesu. Tulijifunza wiki iliyopita kwamba kuzaliwa kwa Yesu sio masuala ya kula kama watu wanavyodhani, sio ubwabwa tu, sio wote mmekaa mnavaa nguo mpya, sio hayo, hapana. Ni katika ulimwengu wa roho unazaliwa upya, yaani wewe ndio unabadilika, unakuwa connected na mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tutajifunza pointi nyingine ambazo zitatusaidia katika kumjua Mungu vizuri, kwamba kuzaliwa kwa Yesu sio swala la kimwili, ni swala la nini? La kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Katika misingi ya Wakristo, msingi au muhimili mkubwa pia ni katika hili la kuzaliwa kwa Yesu. Ni msingi ambao ni muhimu sana kwa Mkristo yote. Swala sio tarehe 25, swala ni nani anayezungumziwa kwenye hiyo tarehe. Maana wengi wanadini, wengine wanadhani tarehe imekosewa. Hapana, swala si tarehe, swala ni nani anayezungumziwa kwenye hiyo tarehe. Swala sio kutazama mitandao, swala ni nani anayezungumziwa kwenye hiyo siku. Ikiwa ni Yesu anayezungumziwa kwamba ni yeye amezaliwa hiyo tarehe, lakini swala sio tarehe tu, swala ni muhimili, kwamba katika muhimili wa Kristo ni huu kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumwamini Yesu haitoshi kuamini wewe ni Mkristo, kwa sababu nataka kukuambia hata Waislamu wanamwamini Kristo kwamba ni Isa, wanamwamini kama ni mtume na wanamjua vizuri na wanamwamini kabisa. Swala linakuja wapi? Wanamwamini kama nani? Wao wanamwamini kwamba Yesu ni mtume, lakini sisi ambao tunamjua Kristo tunamwamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini wao hawamwamini hivyo. Ndipo tunaanza kutofautiana hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunamwamini kwamba Yesu ni njia, lakini wao hawaamini Yesu ni njia, ndio maana hawamwamini na hawamfuati. Kwa swala la kumwamini Mungu limetofautiana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni nini? Ili umjue Mungu kuna namna umwamini na umjue vizuri. Ndio maana Bible iko wazi, anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Ni kweli watu wanamjua, lakini wengi hawajampokea Yesu. Ndio maana ni rahisi kufanya mambo mabaya kuliko mema, kwa sababu ni kweli wanamwamini, lakini hawajampa nafasi kwenye mioyo yao, hawajampokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nataka kusema? Ukimtazama Daniel, kwa sababu ukimtazama Yesu ni nabii ambaye alitabiriwa kabla miaka 700. Bado ukimtazama Daniel, Daniel alimuona Yesu miaka 700 kabla Kristo kuzaliwa. Ndio unamuona, unamtazama Daniel, alimuona Yesu kwa namna gani? Alimuona kama mzee wa siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alimuona kama mzee wa siku, manake Yesu ni fumbo la Mungu kabisa. Uhalisia wake uko rohoni. Maana watu wanachanganya mambo, wanachanganya mambo. Ndio maana leo nataka nikwambie kwamba usipomwamini Yesu kwa kuzaliwa ndani ya moyo wako ni shida, ni utateseka tu. That's why unaona kwa nini watu wanatenda dhambi lakini wanasema wanamjua Yesu, wanamwamini Yesu, wanamwamini Yesu lakini hawamjui. Nikisema hawamjui, hawajampokea. Ndio maana anasema ukishampokea yeye anakupa uweza wa wewe kufanyika mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu ni kule kufanyika na tabia za Mungu, ni kule kuishi katika ulimwengu wa roho. Maana ni wengi wanamwamini Yesu na yeye alivyo anakuchukulia vile ulivyokwenda. Kwa sababu kama umemwona kama Nabii Isa, atakuhudumia kama Nabii Isa. Kama umemwona kwamba ni Mungu mkombozi, atakukomboa kama ulivyoona. Na hanaga. Ndio maana Yesu mwenyewe hakutaka kubishana kuhusu mambo haya kuhusu yeye. That's why kuna siku hapo na mitume, Yesu mwenyewe kauliza, akawaambia wanafunzi wake, je, watu wanasema mimi ni nani? Petro akamwambia, wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema ni mtume, lakini hakubishana na majina, lakini aliwauliza wale ambao walikuwa pamoja nao, akawauliza, je, nyinyi mnasema mimi ni nani? Wakasema sisi tunaona ni mwana wa Mungu. Kwa nini wanasema ni mwana wa Mungu? Kwa sababu wao walitembea na Yesu, waliona akitenda mambo ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kufanya. Kwa hiyo leo wengine kumjua Yesu kama mtume it is okay, lakini wewe unamuonaje?
Maanake kama usipomwona Yesu ni njia, hawezi kuwa njia kwako. Ndio maana aliweka wazi akasema, pasipo mimi hamwezi kumuona Baba. Maana yake kama ndani ya moyo wako bado Yesu hujamuona, bado hujaishi katika mfumo wa Kristo, maana yake Baba kumuona ni issue, huwezi kumuona. Ndio maana alitoa wazo akasema, sio kila atakayeniita. Maana yake yule atakayemuita ni yule aliyekubali kumkaribisha Yesu kwenye moyo wake, ambaye Yesu anakaa ndani yake. That's why anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote mtapewa. Kwa nini? Ni wale ambao wamekaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wengi ni kweli hawajazaliwa ndani ya Kristo, kwa sababu ndio maana unatazama watu ni kweli wanaenda kanisani, lakini hawajazaliwa ndani ya Kristo. Tabia ni zile zile. Yaani kuokoka bila kumjua Yesu ni kuhama nyumba. Ulikuwa unakaa labda Mbeya, umehamia Dar es Salaam. Maana yake kama tabia hujabadilika, hauwezi kuniambia kwa kuhama mkoa tabia. Na kama tabia haijabadilika, hiyo tabia yako ya Mbeya utaileta Dar es Salaam. Maana yake kuokoka bila Yesu ni kuhama nyumba. Ni umepangisha hapa leo unapangisha nyumba nyingine. Kwa cha msingi sio kuhama nyumba, ni badiliko la ndani ndani yako. Shalom, shalom msikilizaji. Kwa kuzaliwa kwake Yesu, Biblia inasema wote waliompokea. Ndio maana alipozaliwa mtoto Yesu alipewa ufalme mabegani mwake. Maana yake kuna nguvu ambayo Yesu anayo. Ndio maana Yesu mwenyewe anajitamba, anasema pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Alikuwa anatoa tafsiri, ina maana sisi tusipozaliwa ndani yake hatuna tunachoweza kukifanya. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Maana yake Wakristo wengi hawajampokea Kristo. Shalom, shalom msikilizaji, mtazamaji wa Sky. Nataka nikwambie mtumishi unayesikiliza, tamani sana Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Hautakuwa na tabia ya kimwili. Ukimpokea Yesu, anatengeneza mapito yako, anafanyika njia pasipo na njia. Ni kweli unaomba sana, lakini msaada pekee ni kumpokea Yesu. Ndio maana Biblia inasema ukimkiri kwa kinywa chako na ukamwamini moyoni mwako utaokoka. Sio umeokoka. Maana yake kuokoka ni kule kutembea na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ni kulazimisha moyo wako kuishi katika tabia za Mungu, ni kuacha mambo ya dunia, ni kulazimisha kuishi mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani. Hauishi kwa sababu unaishi, unaishi kwa sababu wewe uliumbwa kwa mapenzi ya Mungu na utamwabudu Mungu kwa sababu ndani ya moyo wako uhalisia wa Kristo upo kabisa. Kufanya mambo kwako ni kitu cha kawaida kwa sababu Kristo hakuwahi kutenda mabaya. Ndio maana Biblia inasema kila alipopita alitenda nini? Alitenda mema. Maana yake lile tunda la upendo linakuwa kwako. Na ukizaliwa ndani ya Yesu, uchungu haukai, mtu wa Mungu. Ndio maana Yesu pamoja amepitia kwenye changamoto zote, amepitia kwenye shida, walimtesa, walimtemea mate, kwa sababu ndani yake kuna pendo la Mungu. Akasema wasamehe maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu ape sifa. Nataka nikwambie, ukishakuwa na Kristo ndani yako, hata kama kuna watu wanakusema vibaya, hata kama kuna vitu haviendi vizuri, lakini hata kama kuna watu unasikia wananena mabaya juu yao, unasikia kuwasamehe kwa sababu ndani yako kuna upendo na Mungu ni nini? Ni pendo. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Sky Online TV, tunashukuru kwa ajili ya muda wako na kwa ajili ya nafasi uliyoipata na kuendelea kusubscribe channel yetu. Mungu aendelee kukubariki na kuzidisha kapu lako kwa sababu umekuwa baraka kwenye channel yetu. Pia usisahau kucomment na kulike kwa sababu kuna jambo Mungu atafanya na mwenyewe utashuhudia kwa macho yako. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Tukutane katika season inayofuata. Mungu awabariki wote. Amen.